Sasa kwa magazeti, ambapo mengi ya magazeti leo ukitazama kwa habari za kitaifa na habari za kimataifa yanazo habari mchanyato kutokana na matukio mbalimbali ambayo yamejitokeza. Lakini kwa upande wa michezo tukirejea, mengi ya magazeti yameandika habari kuhusiana na pambano la watani wa jadi, yani Simba na Yanga litakalofanyika hapo kesho. Sasa nikaanza na gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inasema Kinana asema wizi unaoigharimu CCM. Wizi unaigharimu CCM. Alia utawala bora kulinda wabadhirifu serikalini. Ataka wanachama wasione haya wala huruma tena. Ahoji vipi matajiri waibe, adhabu wapewe masikini. Habari kamili kumbuka ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Padri Feki abambwa baada ya kusalisha. Habari kamili hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Lakini hapa kuna habari picha inamuonyesha Rais Jakaya Kikwete akisisitiza jambo wakati akihojiwa na naibu mkurugenzi wa Azam Media Tido Mhando kwenye hafla ya uzinduzi wa studio za kisasa za Azam Media jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana, na tunaambiwa studio hizo zimegharimu takriban shilingi bilioni 55 za Kitanzania. Hilo ni gazeti Habari Leo. Zanzibar Leo ukurasa wake wa mwanzo lina habari kubwa inasema Tinted marufuku Zanzibar. Tinted marufuku Zanzibar. Habari kamili ni ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Athari za tabia nchi kuwekewa mikakati, 9 wajeruhiwa kwa kisu China, na hii ipo katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Epukeni uchochezi, DC asema viongozi wa dini wahamasishe kuendeleza amani. Habari hii ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtanzania fikra ya kinifu, habari kubwa, escrow ngoma bado mbichi. Uamuzi wa Marekani kutoa ama kutotoa msaada kujulikana Septemba, ni ule wa MCC wa dola milioni 700. Mtanzania yanasa taarifa za ziara kikao cha siri. Habari ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Fasheni ya Chenge ya tesa baraza la maadili, mwingine naye akimbilia mahakamani adai idadi yao sasa wafikia 4. Wapiga ramli 18 mbaroni kwa mauaji albino Kagera. Habari kamili ni ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Raia Tanzania, gazeti makini kwa watu makini. Dr. Slaa ailipua Ikulu, asema jeuri usugu wa kifisadi wa kinagurumo unalindwa. Ataja vigogo wa karibu na rais waliochota fedha Stanbic. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Tanzania. Mafisadi wanatesa chama, asema CCM ina wanachama milioni 7, mafisadi hata 100 hawafiki. Hiyo ni Abdulrahman Kinana, katibu mkuu wa CCM, anasema hivyo. Lakini Chenge hataki kuanguka kisiasa, bado hajawasilisha maombi yoyote mahakama kuu. Hiyo ni kauli yake Tundu Lissu. CCM wanaweweseka ni kauli ya Chadema. Hiyo ni gazeti Raia Tanzania. Jambo Leo, sauti ya jamii. Kamishna TRA amiliki hoteli ya milioni 150 Kinyemela, ni anayedaiwa kupata mgao wa escrow wa milioni 80. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo. Lakini habari nyingine inasema Lukuvi awabana wazembe ardhi. Hilo ndivyo linavyoandika gazeti la Jambo Leo katika ukurasa wake wa mwanzo. Majira, gazeti huru la kila siku, hili lenyewe kwa upande wake linasema kila Mtanzania adaiwa 702,127. 702,127 ndizo ambazo kila Mtanzania anadaiwa kwa mujibu wa gazeti la Majira. Ni kutokana na kupaa kwa deni la taifa hadi shilingi trilioni 33. Serikali yaelekea kufikia kiwango cha kushindwa kukopesheka. Serikali yaelekea kufikia kiwango cha kushindwa kukopesheka. Mtumishi anayelipwa shilingi 150,000 atalipa deni kwa miezi 5. Lowassa Membe hapatoshi CCM. Wapambe wakamiana wajipanga kukwamisha NEC. Waganga 32 wanaswa msako mauaji albino. Ni gazeti Majira linavyoandika. Nikiachana gazeti hilo, gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenyewe habari kubwa inasema CCM msitetee wala rushwa. Ahoji mbona wezi wa kuku wanafungwa? Huyo ni Abdulrahman Kinana anasema CCM msitetee wala rushwa. Habari kamili ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Lakini kamishna wa TRA agoma kuhojiwa ni kuhusiana na sakata hilo la escrow, ambapo naibu kamishna wa upelelezi wa kodi mamlaka ya mapato Tanzania Loisi Apollo anayedaiwa kupokea shilingi milioni 80.8 katika sakata la escrow jana amegoma kuhojiwa na baraza la maadili ya viongozi wa umma kwa madai ya kuwepo kwa zuio la mahakama kuu. Habari kamili ni ukurasa wa 4, lakini mwanzoni katika gazeti hili kunayo picha ya huyo naibu kamishna wa TRA.
Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe habari kubwa, Ukawa wagawana majimbo, waanza mchakato wa kumsaka mgombea uraisi dhidi ya CCM. Lakini Padri Feki anaswa Morogoro, na wapiga ramli 50 wakamatwa, wadaiwa kuchochea mauaji albino na uhalifu mwingine. Hii ya Padri Feki aliyenaswa Morogoro iko katika ukurasa wa pili na inasema jeshi la polisi mkoani Morogoro linamshikilia Josephat Asenga mwenye miaka 47 mkazi wa mtaa Ujenzi manispaa ya Morogoro kwa kujifanya padri wa kanisa Katoliki jimbo la New York Marekani. Ambapo anasema kwamba akizungumza na waandishi wa habari jana, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Leonard Paulo alisema padri huyo fake alifika parokiani hapo Mei na Juni mwaka jana kujitambulisha kuwa paroko na viongozi wa kanisa la Modeko kwamba amekuja nchini kwa ajili ya mapumziko na kuomba kuendesha ibada kanisani hapo. Huyo ni Padri Fake aliyekamatwa huko Morogoro, na ndivyo ninavyoliacha gazeti hilo Tanzania Daima. Gazeti Uhuru ukurasa wake wa mwanzo, habari kubwa, mwingine afuata nyayo za Chenge, awa wanne kugoma kuhojiwa tuhuma za escrow. Habari nyingine, mauaji albino ya nasa waganga wa kienyeji 32 walioathirika mvua Shinyanga kusaidiwa kijijini. Acheni kulinda wezi, ni kauli yake Abdulrahman Kinana, asema ni kundi dogo linalochafua wengi. Ndivyo linavyoandika gazeti la Uhuru. Daily News lenyewe ukurasa wa mwanzo, serikali sasa kuvisaidia vyombo vya habari katika uhuru wa habari. Habari nyingine anasema wale waathirika wa mafuriko kule Kahama sasa kusaidiwa na serikali. Lakini mtuhumiwa mwingine escrow afikishwa mbele ya boya hiyo maadili kwa ajili ya kuhojiwa. Ndivyo inavyoandika gazeti Daily News ukurasa wake wa mwanzo. The Guardian ukurasa wake wa mwanzo lenyewe kubwa linasema kuweni makini na wezi wa mitandao katika kukwepa kulipa kodi. Mtandao nao pia unatumika na wakwepa kodi katika kukwepa kodi. Lakini habari nyingine inasema balozi wa Sweden aionya Tanzania juu ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yani albino. Lakini pia umiliki wa ardhi sasa kwa njia ya mtandao, ndivyo serikali inakuja na ujio mpya huo.